Ana mzururaji duniani ni Ibilisi, sio mwanadamu. Maana dunia imeumbiwa mwanadamu, ila Ibilisi ni mzururaji. Kumbuka kitabu cha Ayubu, Mungu anamuuliza Ibilisi, umetoka wapi? Ibilisi anamwambia Mungu, nimetoka kuzurura zurura, nimetoka kutembea tembea. Ina maana sifa ya mzururaji ni Ibilisi, ila sifa ya mkaaji duniani ni mwanadamu. Sasa Ibilisi duniani anazurura, hana makao. Sasa iko hivyo, utakapompa nafasi anakaa na anatulia. Yesu baada ya kumtoa pepo mtu mmoja, alikuwa na pepo wengi. Yesu akasema, tazama pepo mtoka ndani ya mtu, kisha waenda katika jangwa uzagazagaa, wakikosa mahali pa kukaa, kisha urudie ile nyumba ambayo zile pepo zimetoka. Wakikuta ile nyumba ni safi, yanachukua mapepo mengine saba makali kuliko yenyewe, yanaajaza ndani. Maandiko yanasema ndipo ile hali ya mtu ya mara ya kwanza inakuwa ngumu kuliko ile ya kwanza. Yaani hali ya mara ya kwanza inakuwa ni ngumu zaidi. Yaani kwa hivi inamaanisha nini? Unaweza kutesti kwenda ibadani, unashangaa ukitoka ibadani kama ulikuwa na moka sigara moja na butua 10. Unaweza kuingia ibadani kama ulikuwa unazini na mwanamke mmoja katika wiki, ukashangaa ile kitu imeongezwa, unazini na wanawake wanne kila wiki, mzee huko unabiduka. Sasa iko hivi. Sasa Ibilisi anajua kwamba wakati ambapo anaelekea kupata breakthrough anaweka maswaibu kibao na mambo kibao, usipate kumsogelea Mungu. Don't worry my friend, ndio maana niko hapa kukuelekeza na kukupa habari njema. Niko hapa kukufundisha ili upate kuelewa na kila sikia apate kufahamu.